Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena katika siku nyingine ambapo tunakutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimekuwa kikituunganisha pamoja na kushuhudia mambo yale makuu ambayo Bwana ameyatenda katika maisha yetu. Na tangu majuma mawili yaliyopita nimekuwa naye Mama NAGHENJWA Lukwaro akituelezea changamoto mbalimbali ambazo wamezipitia kama familia, lakini hivi sasa pia yuko pamoja nasi kuendelea kumshuhudia Mungu kwa sababu amewashindia katika changamoto hizo, na ndio maana tunasema mkono wa Bwana umewaimarisha. Karibu sana uambatane pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Mama, karibu tena katika juma hili.
Asante.
Pole na majukumu.
Nashukuru.
Naam. Mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi kwa siku ya leo, hivyo basi tujikabidhi mikononi mwa Yesu. Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa sababu tunaendelea kuona ukuu wako unavyofanya kazi katika maisha yetu. Ombi letu tunaomba uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi na hata tutapofika mwisho, awepo mmoja ambaye atatiwa moyo kwa shuhuda hizi ambazo zinaendelea kuimarisha mioyo yetu. Tunakushukuru kwa kuwa utakuwa pamoja nasi na tunaomba haya katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Naam mama, karibu. Juma lililopita tulikuwa tumeishia sasa sehemu ambayo kijana wako mkubwa amefanikiwa kuondoka sasa, lakini kwa huyu ambaye yuko bado hospitali ameendelea kulazwa kwa muda mrefu, ni takriban sasa miezi miwili imefika, na bili kuonekana imeanza kuwa kubwa kiasi kwamba bima sasa inasema kwamba haiwezi kulipia. Ni nini kilijiri baada ya hapo?
Yaani ni kwamba tulipofika pale Kairuki alitumia hiyo bima. Lakini pamoja na kutumia bima kulikuwa na dawa ambazo ziko ghali sana. Sasa zinapofika zile za ghali zile tunaambiwa tukanunue wenyewe. Kwa hiyo kuna hizi ambazo zilikuwa zinalipiwa na bima, kuna ambazo tulikuwa tunanunua wenyewe. Kwa hiyo ikaenda hivyo mpaka ikafikia mahali wakatuambia kwamba sasa bima imefikia mwisho. Hawatalipia tena bima, na wakatuambia hapo hapo eti na wameangalia mahesabu tunatakiwa tulipe milioni 28
Yaani nje ya bima
nje ya bima. Sasa mgogoro ukaanza hapo. Tukasema sasa nyie,
na mgonjwa bado hajatoka.
mgonjwa bado hajatoka, lakini sasa hapo mgonjwa amepata nafuu.
Nafuu.
Wanatuambia, tukawaambia kwa nini bima ilipoisha hapo hapo hamkutuambia kama hiyo bima sasa imeisha, hamtalipiwa na bima? Nyie mkaendelea tu kuhesabu mpaka sasa imefika milioni 28 ndio mnatuambia. Wakasema mgonjwa alikuwa kwenye hali mbaya, sijui ndio tukaona kuwa tunini hii tuendelee kumtibu. Tukasema lakini mngetuambia. Ehe. Sasa hapo wakasema lakini mnatakiwa mlipe hizo milioni 28. Tukasema sisi milioni 28 tutazitoa wapi? Kwanza tulikuwa na mgonjwa, baba yao alikuwa anaumwa. Baba amefariki, tulikuwa kwenye msiba. Msiba siku mbili ndio huyu analetwa hapa. Sisi hizo pesa tumezalisha saa ngapi tulete milioni 28 hapa? Wakasema mnatakiwa mlete, hakuna namna. Basi ikaishia hapo, mgonjwa akaendelea kulala. Tukasema au sasa mgonjwa tumtoe aondoke.
Mumruhusu aondoke sasa.
Wakasema mgonjwa alivyo hawezi kunini hii kuondoka.
Kwamba hali yake bado ilikuwa haijakaa vizuri.
Ndiyo bado alikuwa huko ICU. Basi tena wakatuambia tena sasa hali ya mgonjwa ilivyo inabidi yani mambo yalikuwa mengi pale. Mara watake kumpa uhamisho aende Muhimbili, lakini sasa hakupelekwa, akasema aangaliwe kwanza pale. Tukakaa sisi tukasema kama hali ya mgonjwa ndio hiyo, sasa tufanyeje? Sisi hatuwezi kumtoa. Akipata nini hii majanga tutaambiwa ni sisi tumesisitiza kumtoa. Kwa hiyo akakaa anatibiwa tu pale. Baada ya ile miezi miwili sasa akatolewa kule ICU, Akapelekwa wodi ya kawaida.
Na wakati huo sasa hilo swala la hiyo hela ambayo imefika milioni 28 lenyewe likaishiaje sasa?
Likanyamaza. Sie tukamsikilizia mgonjwa na wao wakatusikilizia.
Kwa hiyo mgonjwa akaendelea kupata huduma pale. Na hilo likanyamaza la kudaiwa hela.
Akaendelea, ndio, Lakini sasa siku moja wakatuita huko kwa keshia wao huko. Keshia yule alipotuuliza tukamwambia sisi hiyo pesa hatuna. Akasema au huyo mgonjwa wenu nitamtoa nini hii hiyo oksijeni. Tukasema hasa ukimtoa hapo ndio ina maana unamuua. Sasa wewe.
Huyo ni keshia anazungumza hivyo.
Tukasema amua kama unamtoa hiyo oksijeni afe au unamwachia aendelee kupumua. Basi kakaa hapo akasema lakini acheni sijui nini, lipeni pesa. Tukasema pesa sisi kusema ukweli hatuna, lakini na mgonjwa anaumwa ndio huyo hapa. Tukakaa wiki inayofuata ile tulipoenda kwa yule keshia sasa alivyotuita hapo, alivyotuita akasema hiyo pesa yenu kwanza naogopa kuwaambia. Tukasema unaogopa kitu gani? Akasema yani pesa yenu imepanda sasa hivi mnadaiwa milioni 32. Tukasema hivi juzi tu mmetuambia milioni 28. Leo ametumia dawa gani zote hizo imefika milioni nini hii 32? Akatuambia ndio hivyo. Tukasema haya, sasa sisi mgonjwa tunaye, pesa hatuna, sasa tufanye nini? Baba yao ndio huyo ameondoka, sisi ndio hao bado tunamuuguza mgonjwa. Haya, akaongea pale, mwisho tukaondoka. Haya, mgonjwa bado yuko wodini. Wanasema sijui mambo ya kulipia vitanda, mambo ya dawa. Na dawa nyingi tumebaki pia tukinunua peke yetu ni ghali.
Mnaambiwa lete dawa hii, lete dawa hii.
Yaani hizo pesa na sisi tulionunua kwa dawa ni nyingi pia. Sasa hizi tunazodaiwa ni nyingi pia. Sie tukabaki tunaomba tukasema Mungu sasa liwalo kwa mgonjwa na liwe, kwa sababu sisi tumekutegemea wewe. Sasa Mungu wewe amua. Mgonjwa sijui atolewe hizo oksijeni aende zake au aachiwe hizo oksijeni. Haya, kumhamisha ndio hiyo tunaambiwa nini hii, akihamishwa hawezekani. Basi lakini sasa pale kwenye wodi nani hii kuna huyo daktari wake alikuwa anamshughulikia, yeye akatuambia kwa uzuri kabisa, akasema jamani, sasa hapa sisi tulipofikia mgonjwa sisi tunaona yani dawa tulivyotumia tunaona ndio zenyewe, lakini bado mgonjwa hali yake bado ingawaje nini hii, yani ile hali ya kuacha kutumia mashine, wakijaribu wamjaribishe aache kutumia oksijeni, hali inakuwa mbaya.
Hali yake
Akiwekewa oksijeni ndio angalau anaendelea. Wakijaribu wanaipunguza, sijui waende taratibu, hali inakuwa mbaya. Yule daktari akatuambia sisi tungeona labda tumhamishe mgonjwa aende Muhimbili ambapo labda kuna wataalamu zaidi wa hayo mambo ya nini
daktari ndo anashauri hivyo.
wa mapafu. Tukasema ni sawa. Sasa lakini akasema tunaendelea kumjaribisha. Haya, tukaendelea tu kukaa pale. Sisi hatuna hili wala lile, yani tunaomba tu, tunasema Mungu. Sasa huko Muhimbili nako kutakuaje? Yani tunababaika, tunababaika. Haya, watu wanatuombea, unasikia watu tunawaombea, tunawaombea, wanapiga simu. Tunasema na sisi huku mgonjwa anaendelea vizuri, tunawapa tu moyo na sisi, lakini wenyewe tunanyong'onyea.
Na moyo, lakini mnajua. Na hapo bado mko hapo Kairuki.
Bado tuko Kairuki. Basi sasa baadaye wakatuuliza, wakatuambia hivi, sasa huyu mgonjwa anapewa ruhusa. Ehe. Sasa huku alikuwa wakupelekwa Muhimbili, tayari amefikia kupewa ruhusa.
Ya kurudi nyumbani. Ghafla tunaambiwa anapewa ruhusa.
Tukasema haya. Lakini tena wakatuuliza, nyumbani mnaweza mkanunua nini hii mtungi wa oksijeni ili atumie oksijeni nyumbani? Tukasema tutaweza.
Akasema basi.
Na walikuwa wamewambia gharama za huo mtungi kwamba ni bei gani?
Basi sasa pale tukauliza, sasa tunasema sasa huu mtungi nyumbani itakuwaje? Tukasema maumeme ya nyumbani tunajadili wenyewe, umeme unavyokatika jamani, tutafanyaje siku umeme umekatika? Sasa tunajadili. Sasa yule kaka yake ambaye yuko Marekani, tulipokuwa tumemwambia mambo ya hiyo, akasema mama, hiyo mitungi haitumii umeme. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Huo mtungi hakuna kujali umeme unakatika au nini, huo unajitegemea, hauhitaji. Basi roho zikatulia. Sasa tukasema haya basi apewe ruhusa, sie tutajaribu kuwa na nini na huo mtungi. Basi sasa akapewa ruhusa. Kupewa ruhusa, tunaambiwa tulipe zile milioni 32 ndio tuondoke.
Ndio aruhusiwe kuondoka.
Sisi tukasema labda anaruhusiwa ili hizo pesa tulipe taratibu. Tukaambia hizo milioni 32 hatuna jamani, tutakuwa tunalipa taratibu labda kila mwezi. Wakasema hamna, haiwezekani, ni pesa zilipwe ndio mgonjwa aondoke.
Haitawezekana. Ndio mgonjwa aondoke
Tukasema sisi hatuna, na kweli hatukuwa na hizo pesa.
na hizo pesa. Mama, twende kwa mapumziko.
Na haya.
Tukirejea tutaelewa sasa, je, hizo milioni 32 zilipatikana? Naam. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaamini umefuatana pamoja nasi katika mwanzo wa kipindi hiki ambacho ni sehemu ya tatu ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, nikiwa naye Mama Naghenjwa Lukwaro. Tunaenda kwa mapumziko mafupi. Tafadhali usiondoke na endelea kubaki pamoja nasi. Mama, tukiwa tunakwenda kwa mapumziko, tumeishia pale kwamba sasa mgonjwa anapewa ruhusa ya kutoka na nyie mnaambiwa kwamba mtoe hizo milioni 32. Mchakato wa kuzipata ulikuwa
Mchakato wa kuzipata sasa tukawa tunajadiliana, jamani, milioni 32 tunazipataje? Yaani hatukuweza kuzipata. Sasa tukaja hapa nyumbani tukawa tunajadili. Bahati wakati huo tunajadili, akatokea rafiki yetu mmoja ambaye alikuwa rafiki sana wa baba. Akatukuta tukijadili hapo, akasema sasa mnasikia jamani, kuna ndugu, kuna marafiki. Mzee Lukwaro alikuwa mpenzi sana wa watu. Sasa amewaacha ndio mhangaike wenyewe. Wale waliokuwa wapenzi wa mzee wanaweza wakawasaidia.
saidia katika hili, msiumie wenyewe.
Msiumie. Kwa hiyo sasa tufanye hivi, tuwaambie ndugu, tuwaambie marafiki, ili wale watakaoweza hicho watakaotoa basi kisaidie, kama ni kupunguza deni kule, lakini waone kwamba watu wanashughulika. Tukasema sawa. Basi akasema haya, mimi kwa kuanzia mimi mwenyewe naanza kutoa. Pale pale akatoa hapo hapo, na yeye ndio aliyependekeza kuwa kwa pesa hiyo labda tutoe kiasi hiki, sipendi kukitaja. Akasema nyie muwaombe watu anayeweza atoe kiasi hiki, kitatusukuma tufikie mahali hata nusu ya hiyo pesa. Kwa hiyo akaanza kutoa pale, akasema basi andikeni kwenye nini hii, kwenye magrupu ya ndugu na marafiki ili waweze kutoa. Basi tukafanya hivyo, wakasema au mupeleke hata na kanisani. Tulipoambiwa kanisani
Mkarudi nyuma.
tukasita. Tukasema sijui.
Kwa nini?
Kila mtu akasema jamani kanisani. Wakasema lakini kanisani ndio mahali pa nini hii.
Pa kukimbilio kubwa.
Lakini wakasema jamani kanisani tena mkisema hivyo kuna watu wengi wananiwahitaji.
Kwa hiyo nyie mkisema hivyo kila mtu atasema mimi na mimi na nini hii. Wakasema tuombeni kwanza ndugu na marafiki.
Kwa ndugu wa karibu.
Basi tukafanya hivyo. Tukaandika huko kwenye magrupu ya ndugu na marafiki. Ndugu wachache walirespondi, walitusaidia. Sio ndugu wengi, wachache. Kwa hiyo wengi walitoa kile kiwango kilichowekwa, yani kati ya hao wachache, wengi walitoa kile kiwango kilichowekwa. Kwa hiyo tukapata hizo pesa, zikafikia mahali fulani, hazikufikia hata robo ya hizo pesa zinazotakiwa. Lakini zikatusaidia kuanza kulipa kule.
Kulipa kule.
Maana sasa yule amepewa ruhusa, amelala tu pale, haruhusiwi kuondoka.
Lakini haruhusiwi kuondoka.
Kwa hiyo na sisi wakasema hivi, huyu mtoto wenu hamumpendi. Mtoto amepewa ruhusa lakini mmemwacha anakaa tu hapo. Tukasema sasa tufanyeje? Hiyo pesa ya kumtoa hatuna.
Maana fedha hatuna.
Kwa hiyo tukasema sasa kama hamtaki atoke, sisi tutakuwa tu tunamletea chakula akae hapo mpaka
Na wakati huo hizo bili zingine za hospitali zinaendelea au ilibidi sasa wasamehe?
zinaendelea. Na anapoendelea kulala hapo wanahesabu zile, yani zinaendelea hizo milioni 30 zinazidi kuongezeka.
Na bili zinazidi kuongezeka.
Tukasema sasa tutafanyaje? Ziongezeke tu hapo. Kwa hiyo akakaa pale wiki nzima baada ya kupewa ruhusa.
Baada ya kupewa ruhusa. Na wakati huo huduma zingine za gesi anaendelea kupewa au hakupewa tena?
Za gesi sasa wakitoa si ndo anakufa. Kwa hiyo imebidi tu wampe.
Waendelee kumpa.
Kuna wakati ule alikuwa anatumia mtungi mkubwa ule mrefu, lakini hasa wakati huo mpaka ilipofikia wanampa ruhusa, alikuwa anatumia mtungi mdogo mdogo kabisa. Kwa hiyo akaendelea na huo mtungi, na sisi tulikuwa tunaogopa tukasema watamtoa, lakini tukasema wakimtoa sasa hapo ni kwa heri, sasa tutafanyaje? Haya, kwa hiyo lakini sijui kuwa yule keshia alikuwa anatutishia tu, wala sio mpango wa hospitali. Kwa hiyo hawakumtoa tena. Siku hiyo tunafika tunaogopa, tukakuta ndio amebadilishiwa, amepewa mtungi mpya mdogo, lakini mwingine mdogo mpya.
Mwingine.
Basi tukashukuru, lakini ndio akakaa hapo wiki nzima
Nzima mnakitafuta hiyo hela.
tunapeleka chakula asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Basi sasa tulipopeleka hiyo hela hiyo iliyopatikana, tukapeleka pale, huyo sasa kesho anatoka.
Amina.
Anatoka, lakini mnatakiwa mufanye bidii mulipe hiyo pesa iliyobakia.
Iliyobaki.
Tukawaambia haya, Mungu umefungua, mtoto ameruhusiwa, yuko nyumbani. Mwenyewe akawa anasema jamani, yani namshukuru Mungu mimi kukaa pale yani hata
Na hapo sasa ilikuwa imeshafika miezi mingapi?
mitatu.
Mitatu.
Lakini pamoja na hayo tukiwa pale hospitalini ilibidi sasa tuandike barua. Tukaandika barua huko kwenye, kwanza tukawaandikia wale wa pale hospitalini kwamba kama inawezekana watusamehe hiyo nini hiyo
Mkawa mnaomba kusamehewa.
kwa sababu hiyo pesa hatuna. Kwanza pesa nyingi pia tumetumia kwenye matibabu. Basi hawakutujibu hata kusema kuwa hiyo barua wameipokea au nini, hawakujibu chochote. Sasa baada ya hapo tuka nini hii, tukapeleka barua nyingine kule nini hii ofisi kuu ya bima. Kupeleka kule nao wakasema sasa imekuwaje huku mlikuwa mnalipa kwa bima, huku bima ime nini hii imeisha katikati, waliwapokeaje? Sasa ndio tukaeleza pale kuwa tulipoingia pale si wanauliza kuwa mnalipa kwa bima au mnalipa keshi. Tukasema bima. Wakasema hebu hilo kadi lenu la bima, wakalipokea. Wakaliangalia pale, wakalikubali. Ndio wakamwandikia wakasema utakuwa unalipa kwa bima. Sasa ndio imeenda huko katikati wakasema hilo kadi tena halilipi bima. Basi kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Wale wakasema lakini sisi hatuwezi kusaidia sasa, inabidi nini hii murudi kule kule mumalizane na hao wa hospitali.
Nao wa hospitali.
Kwa hiyo wa hospitali kumalizana nao, tukiwaambia hawakukubali chochote, wanasema pesa ilipwe, na sisi kwa vile tuliwaambia hatuna pesa, kwa hiyo lakini tukasema tutalipa taratibu tutakavyopata.
Hatuna pesa.
Kwa hiyo mpaka sasa kile tunachopata kidogo tunapeleka kila mwezi, lakini ni kidogo kiasi kwamba hatujui tunamaliza lini.
Mnaenda mnapeleka. Na mgonjwa yeye anaendeleaje kwa sasa?
Mgonjwa tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri, na hata wachungaji wanakuja kumwombea, wazee wa kanisa, washiriki, tena washiriki wa kila idara kanisani wamekuja kututia moyo, wanatusaidia kimaombi, kihali na mali. Basi wanavyotusaidia ndio maana tunafarijika. Yaani hata hatuna wasiwasi. Watu wanatuambia, mbona yaani mko tu kama hamjafiwa sijui nini? Tukasema ni Yesu tu.
Amina.
Yesu ndio anatutia moyo. Kwa kweli hatujasononeka sana, pamoja na kufiwa, pamoja na mgonjwa. Sie tumesema tu jamani, tudumuni katika maombi.
Amina.
Maana Noela mpaka sasa hivi yuko kwenye grupu la maombi la kanisa, ile kamati ya maombi. Anaombewa kila siku, yuko kwenye orodha ya wagonjwa wanaoombewa. Na tunamshukuru Mungu sana, maana hata mzee mmoja, yani mshiriki mmoja, kiongozi wa kanisa, akaniambia hapo mlipofikia, na waomba sana Noela hapo alipofikia sasa makambi yanaanza, Noela aje makambi kwa vyovyote vile, yaani Mungu atasaidia Noela aje makambi. Na ndivyo tulivyofanya. Tukija hapa nikamwambia Noela, Noela akasema basi Mungu anisaidie na mimi nitajitahidi kama wameona hivyo. Na kweli wiki nzima ya makambi Noela ameenda makambi. Mungu anatusaidia. Mengine siwezi kuyakumbuka, maana Mungu ametusaidia, ni mambo mengi ya kumshukuru. Sipokuwa mpaka hapa tulipo tuna deni la huko tunadaiwa, tunamezea tu hapa kidogo kidogo.
Naendelea kulipa kidogo kidogo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu amekuwa pamoja nanyi.
Ndio.
Amewapitia kwa sababu mmepitishwa katika kipindi kigumu, mfululizo wa changamoto za kuugua, lakini katika changamoto hizo bado Mungu ameendelea kuwasimamia, na hata sasa tunamtukuza Mungu kwa ajili ya afya ya Noela, lakini pia kukuimarisha wewe kwa sababu umekuwa kwenye changamoto ya kuondokewa na mwenza wako.
Ndio. Amen.
Ndani ya mwezi huo huo mtoto akaugua kiasi cha kwamba watoto tena sio mmoja.
Watoto.
Kwa kweli kibinadamu unaweza ukaliona hili ni zito. Tunaelekea mwisho mama wa kipindi, na hivi sasa yuko mtazamaji anatutazama hivi sasa. Pengine una nini cha kumwambia? Changamoto zetu zinatofautiana kwa namna tofauti. Magumu yetu yanatofautiana. Kila mtu anapokea, anapitia kutokana na hali aliyopo. Una nini cha kumwambia hivi sasa?
Labda cha kumwambia ni kwamba tumtegemee Yesu. Yaani hilo ndilo ninaloweza kuwaambia watu. Na tudumu katika maombi. Mafungu yale yanayosisitiza kuomba, anasema ombeni bila kukoma. Yaani ni maombi, ni maombi. Mimi nina magrupu ambayo yananiamsha usiku. Saa 8, saa 9 tunaamka tunaomba kwa simu, kwenye simu. Tunaamshana kwenye simu, yaani tunaomba. Jamani, maombi yana nguvu sana. Alafu ile Zaburi ya 23 naipenda sana. Bwana ndiye mchungaji wangu. Alafu anasema hata ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mimi nimepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kwa kweli, kwa sababu hata waliougua, mimi niliugua pamoja nao. Yaani ninaugua, nasononeka, na kipindi kile nafikiri afya yangu pia kimwili ilikuwa mbaya, sio nzuri. Maana ninasononeka nikiwaza huku mume wangu ameondoka, huku watoto wako kwenye hali hii. Haya, ikifikia mwisho tena watoto wamepata nafuu, inakuja tena hilo bili la kulipa, la kuendelea kulipa.
Ili la kuendelea kulipa.
Yaani ninakosa raha. Nasema tu Mungu yote nakuachia sasa, liwalo liwe, lakini yote mimi nimeacha katika mkono wa Mungu.
Na umezungumzia kwamba yote unaacha katika mkono wa Bwana. Dhana sasa ya mkono wa Bwana katika maisha yako unaisemaje kwa maneno machache sana?
Hilo hilo fungu la Bwana ndiye mchungaji wangu. Mimi hilo ninalolitegemea kwamba Bwana amekuwa mkono wangu na yeye amesema msiogope. Ndio maana mimi wala siogopi. Kwa ile Yeremia ngapi 30 na ngapi, sikumbuki, lakini fungu la 10 nafikiri 33 fungu la 9 na la 10 pale anasema msiogope, maana nitawashika kwa mkono wangu wa kuume. Msifadhaike. Ndio maana mi wala sifadhaike kwa sababu Bwana ametushika kwa mkono wa kuume. Na hapa watoto wote tunasema hivyo, yaani hatuna, tunaishi tu kwa raha hapa, wala hatufadhaiki, maana Bwana tumeuona mkono wa Bwana. Yaani tunaomba tunasema Bwana, kama vile ulivyowashika wana wa Israeli, wakapaka miimo ya milango yao damu za kondoo. Na sisi tunapaka damu ya Yesu Kristo katika miimo ya milango yetu. Kwa hiyo hatutapungukiwa, hatutafadhaika, hatutaogopa.
Amina. Bwana asifiwe sana, na ninaungana pamoja nanyi. Naamini pia mtazamaji unaungana pamoja na mama hapa na familia hii ya Mama Lukwaru. Tumekuwa na mfululizo wa majuma matatu yenye baraka sana. Tumebarikiwa, tumetiwa moyo, tumetazama changamoto ambazo wamezipitia, lakini bado tumaini lao kuu liko kwa Yesu. Tunafika mwisho hivi mama. Mimi nikushukuru sana kwa kusafiri nami katika majuma haya matatu ambayo yamekuwa baraka sana. Na tunapomaliza sasa, nikukaribishe utuletee ombi la kufunga.
Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, Mungu uketie katika kiti kinachowaka moto, Muumba wetu uliyetuumba kwa mfano wako. Leo nimekushuhudia Bwana kwa mambo makuu uliotufanyia katika familia yetu. Tena Mungu, ninakushukuru kwa mipango yako mizuri ya wokovu uliotufanyia. Na maneno yako katika neno lako ni ya kweli. Maana neno lako ni upanga ukatao kuwili. Umekatakata matatizo yote tuliyokuwa nayo Mungu. Na wewe umesema kuwa pale popote penye shida na kwenye tatizo, wewe unafanya mlango wa kutokea.